Diwani wa viti maalum tarafa ya Kondoa mjini Fatuma Alhaji ameshiriki kumbukizi yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka kadhaa kwa kufanya dua na kushirikia pamoja na watoto yatima katika kituo cha watoto yatima kilichopo Bicha. Imekuwa ni kawaida yake Mheshimiwa Fatuma kufanya hivyo kila ifikapo tarehe yake ya kuzaliwa kwa kujumuika na watoto yatima katika kituo hiki cha Bicha, kwani kufanya hivyo kunahamasisha jamii kuwakumbuka watoto hao.
Huwa na kawaida ya kuja kufanya siku ya kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa. Mwaka jana tulikuwa nanyi na nashukuru mliniombea dua mkasema uendelee, na kweli Mwenyezi Mungu kanijalia tena afya njema, kanijalia nguvu, basi tena nimewakumbuka, nimekuja hapa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, sina hata cha kusema. Niliwiwa tu kuja kukata keki na hawa watoto. Kama mnavyojua ni watoto wetu yatima, walitamani na wenyewe wao wanakula vitu kama hivi. Kwa hiyo na mimi nikasema mwaka jana nilijaliwa, basi na mwaka huu nimejaliwa. Wameonja japo kidogo. Kwa hiyo na nimeona nije niongee na hawa watu wangu, kwa sababu mwaka jana pia nilihamasisha watu. Ni kama niliwakumbusha. Kwa hiyo na wenyewe waliona ni kitu kizuri. Wengi walikuja hapa kutoa sadaka zao, wengine walikuja kukata keki na hawa. Kwa hiyo nione tu kwamba natangaza hivyo au nawahamasisha basi wadau wote watakachojaliwa, kama ni siku zao za kuzaliwa au siku za kawaida. Wana changamoto nyingi, kama hivyo walipata maafa ya kuunguliwa jengo lao hilo. Kiukweli wanahitaji msaada wa chakula, wa jengo hilo liloungua basi liweze kukarabatiwa. Kama una simenti, kama una chochote kile chakula, basi nitoshe tu kusema ninatoa wito, atakayeguswa, atakayewiwa, basi Mwenyezi Mungu atakachomjalia chochote kile.
Naye diwani wa viti maalum tarafa ya Pahi Madina Fentu alifurahishwa na kitendo cha diwani mwenzake kwa kuwakumbuka watoto hao katika siku yake ya kuzaliwa.
Lakini kwa kuwa leo pia ni siku muhimu sana kwa mheshimiwa diwani wetu bingwa kabisa, ni mtu mwenye hekima sana, lakini pia tunajifunza vingi kupitia kwake. Tumeona tumsapoti katika siku hii ya leo kuja kushiriki pamoja na watoto hawa ambao ni mayatima, lakini tumemsapoti kwa namna ya sadaka.
Katibu wazazi wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Chemchemu wilayani Kondoa, Bi Anthony Osho alisisitiza wazazi kuwa na mwenendo wa kuwatembelea watoto hao katika kituo cha Bicha.
Kwa hiyo wazazi wenzangu, pale mnapoona klipu hii mkaguswa, watoto hawa ni wa kwetu, hawakukusudia kuitwa yatima, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kile kidogo tunachokitumia majumbani kwetu na familia zetu, tukumbuke ndani ya Kondoa wapo yatima, wanahitaji msaada wetu, wanahitaji michango yetu. Kwa kweli jengo lao liliungua, lakini mpaka leo sioni kama kuna matengenezo ya aina yoyote, kwa sababu bado watu hatujajitokeza kwa wingi kuona kwamba tumeguswa. Lakini tayari jengo hili liko ndani ya wilaya yetu. Watakaojenga jengo hili ni sisi tuliopo ndani ya wilaya hii, hasa sisi wazazi. Kwa hiyo ninachoomba wananchi wenzangu wa Kondoa, watoto wao tusiwasahau. Siku moja na wakwetu nao wataitwa yatima.
Naye mwakilishi wa kituo cha watoto yatima kilichopo Bicha, Mwalimu Mikdadi, alishukuru diwani Fatuma kwa kuwafariji watoto hao kwa kushiriki naye katika siku yake ya kuzaliwa, na pia aliwasihi jamii kuwatembelea kituo hicho mara kwa mara ili kutambua changamoto zinazowakabili.
Na furaha sana ndani ya moyo wangu kwa kujiwa na wageni wetu hawa. Kwa kweli watoto mmewatia furaha ndani ya nafsi zao, wamefurahi kweli. Naona kila mmoja amependeza kwa namna yake. Kwa kweli sisi hatuna cha kuombea kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kheri tu basi. Na mama yetu huyu umri wake Allah utie baraka, amzidishie na sisi sote pia.
Amina. Amina. Amina.
Basi Allah afungue kila la kheri.
Amina.
Lakini kama walivyoeleza changamoto zipo nyingi hapa. Kwa hiyo yetu yule atakayeguswa inshallah basi afike walau kituoni hata kupata hata maelezo, kwa sababu unaweza ukawa unasema hivi ni kweli au, lakini ukifika kama alivyofika hao ukaona, unakuwa na picha kamili ya sehemu hii.
Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.